Ni Clatous Chota Chama. Ndio maana tunasema hawa wote kina Pacome, kina Aziz Ki, wote wanatakiwa wajifunze, wote wanatakiwa wawe kama Clatous Chota Chama wakiwa katika dimba la Kandanda.
Mzee Chembela, umemsikia kijana wako namna ambavyo ametamba kwamba watu wanatakiwa kujifunza kwa Clatous Chota Chama yule mzee.
Nimemsikia. Unajua kuna duniani hapa kuna kitu mtu akikufanya kama wewe hujafurahi basi wewe roho yako mbaya. Lakini lile goli la kwanza Chama alitutendea haki kutuonyesha kwamba mimi nimekuja hapa kufanya kazi, na wale jamaa walioniacha walioshindwa kunienzi wanalia kwa sababu mambo yale kama Chama mechi ya jana kama Chama angekuwepo wale walikuwa wanakufa hata saba wale.
Mlifurahi. Yaani mechi ya jana angekuwepo Simba Sports.
Chama Simba wanakufa wale hata saba.
Awa Al Ahli Tripoli.
Kwa sababu pasi za mwisho yule ndo mtaalamu. Jana si umeona wale walikuwa washakufa.
Lakini pale si wanaua na Ahoua anatimiza majukumu yake.
Ndio nisikize kwanza nikwambie, nisikize nikwambie. Angalia mechi zilizopita, angalia na mechi ya jana, wakati mechi Chama akicheza na wakati jana kacheza huyo si Ahoua si nani. Umeona hii? Wale jamaa kipindi cha pili walikuwa washakufa. Wale ilikuwa wafungwe jana hata goli 7. Nani anatoa pasi za mwisho?
Wao wanakuambia kwamba nyie CBE mlikuwa mnatakiwa mwafunge idadi ya mabao makubwa zaidi 18 kuendelea, si idadi ya mabao ambayo mlipata. Wewe unaona wao walipaswa kufunga idadi kubwa. Hapa tumuelewe nani ambaye yupo sahihi.
Sisi tumewafunga mangapi wale? 1 kwao, 6 kwetu.
Saba, saba jumla.
Mangapi hayo? Madogo. Wiki hiyo. Hiyo blaza wiki. Au hujui wiki na siku ngapi?
Siku 7 tu.
Sasa jana si ndio mwisho wa wiki? Unamfungaje mtu 8? Siku gani inaingia 8? Siku mpya hiyo imezaliwa hiyo. 7 ni siku 7 za wiki.
Eh bana Salum.
Yeah.
Uko vizuri kaka?
Mia chini ya mia.
Solo. Umefurahi? Solo.
Yaani zaidi kufurahi.
Solo. Zaidi ya kufurahi, eh.
Jafet. Unajua yule Chama mimi nilikuwa najaribu kuangalia jina gani la kumpa.
Unatafuta jina la kumpa.
Lakini nimelala usiku, baada ya kuamka nimepata jina lake.
Umeoteshwa, umeota.
Nimeoteshwa.
Lipi hilo?
Anaitwa Sterling.
Umekuwa mganga siku hizi?
Anaitwa nani? Sterling. Anaitwa Sterling.
Sasa Sterling kwa maana ya lile kama movie, si ndio?
Wewe unajua Sterling? Yeah.
Afu yule
Yaani wakati unaangalia movie, unahisi jamaa.
Samu vile lenyewe la Kihindi, si ndio?
Yaani movie lolote la Sterling. Movie lolote la Sterling.
Kajua movie la Kihindi hilo, Sterling anapaa alafu anashuka yani.
Maneno mengi kuzungumzwa ni kuvunjia heshima Yanga. Ni kumvunjia heshima Clatous Chota Chama Sterling. Umeelewa?
The Triple C.
Yaani ni kuvunja heshima.
Mwamba wa Lusaka.
Huwezi kujilinganisha na yule mtu. Vilio kila siku vitakuja na vitaisha, lakini sio kwa Chota.
Mwamba.
Ni mtu wa pekee. Ni unique yule mtu. Ni unique. Lile goli ambalo linafungwa na Chama aka Sterling ni goli ambalo linakwenda
Linakwenda wapi sasa hilo goli?
safi kabisa. Yaani kuna viwango vya ubora vya yaani linakaa juu, yaani huwezi kulielezea ile goli.
Unakosa hata namna ya kulizungumza.
Umeelewa? Ndio maana hata ndugu zetu wao wanajitahidi sana kujipamba pamba. Yanga hii tunazungumza. Yanga sio ya promo. Yanga tayari imeshajibrand. Yanga ina jina lake, Yanga ina watu wake. Yoyote anayekuja kucheza Yanga, tulishakwambia tayari watu wamempoint. Anajua kumfanyia nini Yanga. Sio Yanga ikamfanyia nini. Yeye anafanya nini Yanga. Viwango vilivyoonyeshwa na Yanga, uwezo wa Yanga hakuna mchezaji yoyote katika Afrika hii. Ndio timu ya pekee tumekwambia katika mashindano haya ya klabu bingwa. Sio hawa kina mama kata mzunguko barabarani. Maana sasa hivi wanaweka level sasa mashindano ya CAF yote ni ya CAF. Wakati mwanzo Yanga anacheza CAF walikuwa hawajui ya CAF. Yalikuwa ni shirikisho kombe la kina mama, kombe la Ruza, majina yote walitoa hapo. Lakini leo hii wanadiriki kusema mashindano yale ni nani? Ni ya CAF. Sasa katika CAF wana vitu hivi viwili. Wana klabu bingwa, wana shirikisho. Huyo anasema CAF yuko uwanja kata Nyanya. Wanaume wako juu ya klabu bingwa. Ni hatari mno.
Mambo ni mazito.
Mambo ni hatari mno japo.
Agu tuelekeze kamera kule. Twende twende.
Na mimi Jafet nakwambia, hebu sema naomba hela. Sema naomba hela kwanza. Sasa letu hela kwanza.
Unayo kwako?
Hela Jafet. Na ngoja nioje. Huyu bwana kutoka United States of America.
Amerika.
Huyu jamaa Mungu miseme ampe nini. Lakini hela ingekuwa na chata ya Simba hapa, mimi ningemrudishia.
Ila kwa sababu ina tembo.
Ina tembo. Tembo ni mnyama mmoja mkubwa katika Afrika, katika bongo yetu hapa, Afrika yetu hapa.
Kwa hiyo ukubwa wa tembo ndio ukubwa.
Ndio kubwa hela hii. Na thamani ya bwana ametoa hela hii.
Nikajua ndio ukubwa wa Yanga, kumbe ndio ukubwa wa hela.
Ndio kubwa wa Yanga.
Okay. Basi umeacha hilo kulisema.
Naliachaje yeye tena nani?
Mimi nikajua hiyo kulingana kwamba tembo ndio.
Yaani yeye kubwa, tembo mkubwa, Yanga kubwa, aliyetoa bwana. Mungu mbariki kwa hiyo.
Kwako mzee Chembela, umekuwa ukikitaka kipaza. Niambie lipi ambalo unataka kuzungumza?
Mimi nasema hivi, maisha yote kwenye kijiji anakuwa mzee, na anapokuwa mzee lazima awe na busara. Anapokula lazima vitu vingine awe anaficha. Umeona? Kwa hiyo mimi katika hii pesa hii nataka kutoa 5,000 hapa nimpe mwenyekiti wa baraza hili ili awape kahawa watu wa Simba wote.
Unawanunulia kahawa.
Asipewe hata mtu mmoja wa Yanga. 5,000 hiyo wanywe kahawa watu wa Simba wote, kwa sababu mimi wote hawa wanangu.
Sasa ishi.
Sasa siwezi kuwakataa. Mimi nimepata gunia 3 za mchele, nikaambia kwamba wale si watanunua wenyewe bwana.
Unataka ule peke yako?
Hapana. Hii natoa 5,000, 5,000 nabaki nayo mimi, ili nampa mwenyekiti, namkabidhi mwenyekiti, naenda kumkabidhi yule.
Unataka umkabidhi mwenyekiti sasa hivi? Ngoja tutalifanya hilo zoezi la kumkabidhi.
Umeona apewe watu wa Simba wanywe kahawa, wajue kwamba kuna mwanachama mmoja yuko United States of America.
5,000.
Wao kwa tiketi hapo.
Umeona?
Sasa kwa sababu wewe umetaka kutoa hiyo shilingi 5,000, itatoka hiyo 10,000 yako, acha ibaki kama ilivyo.
Mashallah, mashallah.
Hiyo 5,000 ya kahawa tutampa mwenyekiti.
Asante sana, asante sana.
Ili watu wanywe. Kwako Nasoro. Kwako Nasoro, turudi kwako. Salum, tutarudi taratibu. Nasoro, yule Boka sasa hivi wanamuita bodaboda, sio tena Boka. Hem, niambie kwa namna ambavyo unamtazama mchezaji, mwendelezo wa kile anachokifanya uwanjani na namna anavyotimiza majukumu yake.
Kwanza sisi tunafurahi Mwenyezi Mungu, kabla sijaja huko kwenda kucheza group stage tena kwa mara ya pili mfululizo klabu bingwa. Na pili, kuna historia Yanga wameitengeneza siku ile. Sio unakaa kaa tu watu wanakuja wanalopoka lopoka tu wanashindwa kuzungumza. Kwa sasa hivi duniani namba tatu bora Ladha Kiboka.
Bana we, namba 3 bora
Ladha Kiboka duniani kwa sasa.
duniani. Sasa hiyo ichukulie kwako Young Africans, namba 3 bora ni
Ladha Kiboka duniani, kwa sababu siongei hivi hivi. Nitafutie namba 3 duniani ndani ya dakika 90 kapiga cross 17 kama utampata Jafeti.
hivi. Hizi takwimu mnazitoa wapi wana Yanga?
Sasa unaona macho.
Macho anaona. Mimi nadhani nilikuwa uwanjani. Waliokuwa kwenye TV wameona vizuri zaidi. Ndani ya dakika 90 Shadrack Kiboka amepiga cross 17. Duniani sasa hivi hakuna.
Sasa na magoli hayo.
17.
Kamwaga maji mara 17. Nitafutie kama kuna namba 3 hiyo duniani, sio Afrika, duniani.
Unajisikia ufahari kiasi gani kuwa na mchezaji ambaye hivi sasa amempita Mbwana Ali Samatta kwa idadi ya magoli ambayo ameyafunga kwa ushiriki wake wa michuano ya CAF? Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Na ndio maana nimekuambia nimekuja huko. Nimekuambia Yanga siku ile kaenda kuweka rekodi nyingi. Chama kaweka rekodi yake, kafikisha goli 21. Sawa? Anakuwa mfungaji wa muda wote Afrika, mtu wa 5. Na watu anaoshindana nao waliobaki mbele wote sasa hivi wanauza matikiti.
Ya kivipi?
Mputu anauza matikiti, wote washastafu, kabaki Chama ndo anaendelea. Kwa hiyo naona kabisa Clatous Chama anaenda kuchukua nafasi ya kwanza. Ya pili, rekodi aloweka katika timu zote za Afrika. Hakuna timu iliyowafunga wa Ethiopia mara mbili goli 6-6, Yanga peke yake. Mwaka 98 Yanga anampiga Asante George goli 6 uwanja wa Uhuru. Mwaka 2024 Yanga anakwenda anampiga yule benki ile, sawa, goli 6 ndani ya Afrika hii hakuna. Ndio maana nikwambia Yanga ameenda kuweka historia yao.
Historia kubwa.
Historia kubwa ndani ya Afrika hii haipo, na ndiyo timu iliyoenda hatua ya makundi kwa goli 17. Hakuna yoyote.
Ebana Salumu, turudi kwako.
Naam. Naam.
Mchezaji Stefan Kiazizi kutoka benchi na kaenda kufanya majukumu ambayo aliagizwa.
Ndio.
What's your comment kwa Stefan Kiazizi?
Kwanza nikwambia Ziki ni mchezaji kama nilivyokuambia, unapozungumzia Ziki unazungumzia ubora wa Yanga. Na utaona Yanga kama amefunga magoli mawili, alifunga magoli mawili. Sio yule ambaye anashangilia kwa mbwembwe. Uliona kwamba yeye ni mwendelezo wa kufunga.
Umeelewa? Kwa hiyo hatukuwa na sababu yoyote magoli ya Azizi si kupanda kwenye meza. Jana kuna watu kushinda mechi ya jana, kuqualify makundi, wamevunja meza. Kisugu aliruka mpaka kavunja meza.
Wewe unataka kuongea njoo.
Ndio nyumbani kwake.
Njoo ongea na mimi huko, sio huko.
Alafu leo anakuambia ashangilii mtu wa kawaida.
Njoo hapa.
Yanga hashangilii kuja group stage.
Mzee Chembela, watani zako pia wamecheza na wao wamefuzu kupita hatua ya makundi kwa upande wa shirikisho barani Afrika.
Huko unaharibu. Kama unaweza njoo hapa.
Uliwatazamaje? Uliwatazama vipi wapinzani wa Simba Sports Al Ahli Tripoli ambao walikuja Tanzania wakiwa wamejizatiti kukabiliana na Simba Sports, lakini haijafua dafu katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi nashukuru kwa kuniuliza swali hili. Mimi nilishaongea.